Mwaka huu tumekuandalia mambo muhimu mawili ambayo kimsingi ndio yanayoendana na maonyesho haya ya Nane Nane. Maonyesho ya Nane Nane hasa yanamuhusu mkulima. Sasa kwa upande wa Tume ya Nguvu za Atom, jambo la kwanza tulilokuandalia ni kuhusiana na mifugo. Mifugo yetu ilikuwa inashambuliwa sana na mbung'o kipindi cha nyuma, lakini Tume ya Nguvu za Atom Tanzania kupitia teknolojia ya nyuklia imeweza kufanya teknolojia ya nyuklia kwa mbung'o ambao walikuwa wanawang'ata wanyama hasa upande wa Zanzibar, imefanikiwa sana. Tumeweza kuwahasi madume ambao wanasababisha ujauzito kwa majike na hivyo madume yameondolewa uwezo wa kuweza kuzalisha. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo ambayo mkulima unapofika katika viwanja vya Nane Nane Nzuguni hapa Dodoma, basi ufike kwa ajili ya kupata uelewa zaidi. Mbung'o wakimng'ata mnyama wanampunguzia uwezo wa kuzalisha maziwa na hata nyama yake inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo kwa teknolojia ya nyuklia tumeweza kufanikisha hilo. Lakini la pili, katika banda letu hapa Nane Nane mwaka huu Tume ya Nguvu za Atom Tanzania inazo mbegu za Super BC pamoja na Tasiri. Hizi ni mbegu za mpunga, mpunga ulioboreshwa kwa teknolojia ya nyuklia. Mpunga huu ulioboreshwa kwa teknolojia ya nyuklia una mambo manne. Kwanza, umekuwa mtamu kuliko ule wa awali ambao ulikuwa haujaboreshwa. Kwa hiyo ukiula mpunga huu au ukiuzalisha shambani kwako, ukienda kuupanda na kuukoboa na kuutumia, ni mtamu zaidi, la kwanza. Lakini la pili, mpunga huu umeongezewa uwezo wa kuhimili ukame. Kwa hiyo ukilima mpunga kwa kutumia mbegu ya Super BC au Tasiri, unatumia maji kidogo, huhitaji maji mengi sana. Kwa hiyo hata kama mvua ni chache, tayari utakuwa na uhakika wa kupata mavuno ya kutosha. La tatu, mbegu imeongezewa uwezo wa kuzalisha. Uwezo wa kuzalisha umeongezwa kutoka tani 4 mpaka tani 7 kwa hekta moja. Kwa hiyo mkulima, hii ni fursa yako ya kunufaika kiuchumi.